Nitasoma kitabu cha Nabii Danieli. Nabii Danieli 3. Nabii Danieli 3. Nabii Danieli 3 mstari ule nitasoma kuanzia ule mstari wa 3 na kuendelea, alafu nitasoma ile Danieli, nitasoma Danieli 6 mstari ule wa 3 tena na kuendelea. Haleluya. Sikia neno la Mungu linavyosema. Uwe makini, tuna muda mfupi sana. Uwe makini, tuna muda mfupi sana. Nabii Danieli 3 mstari ule wa 3 nianza kusoma. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Nataka nikufungulie tena kitabu cha hiki cha Danieli 6 mstari ule wa 4. Basi mawaziri na maamiri na wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya makutano. Nataka nikwambie habari za mtumishi wa Mungu Danieli. Habari za mtumishi wa Mungu Danieli. Ilitokea mfalme akatengeneza sanamu. Alipoitengeneza sanamu, ikaamuliwa kwamba ile sanamu iabudiwe na kusujudiwa. Iabudiwe na kusujudiwa. Lakini mtumishi wa Mungu Danieli na wenzake wakasema, hapana, sisi tunayemjua wa kuabudiwa ni Mungu aliye hai, wala sio kuabudu sanamu ya mtu awaye yeyote, hata kama wametengeneza ni wa dhahabu, hata kama wametengeneza ni kwa namna ya vitu vya thamani vya namna gani. Wakasema hatuwezi kuabudu sanamu, hatuwezi kuabudu vitu vya duniani, hatuwezi kuabudu miungu, hatuwezi kuabudu vitu vya dunia hii. Tunachojua ni kumwabudu Bwana aliye hai. Wakasimama kinyume chao kabisa. Waliposimama kinyume chao, ikaamuliwa amri ya kwamba hawa watu wasiotaka kuiabudu sanamu, hawa watu wakamatwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama mahali popote, inawezekana kuna mahali unapoishi imeamuliwa sanamu ya kuiabudu. Nataka nikutangazie kwamba hivyo vitu ambavyo inawezekana unaviabudu hivi siku ya leo, nataka nikwambie hivi, haviwezi kukusaidia. Mtumishi wa Mungu Danieli, wala vitisho hakutishika navyo, alitishika Yesu, alitishika na Mungu ya kwamba nikimwacha Mungu kwa sababu ya sanamu, aliweka hofu na Mungu. Inawezekana umemwacha Mungu kwa sababu ya hali uliyokutana nayo. Hiyo hali uliyokutana nayo ni mfano wa sanamu. Inawezekana kuna vitu ambavyo umepitia, lakini hiyo ni sanamu tu. Lakini nataka nikwambie kinachoweza kukusaidia, usitazame ukubwa wa tatizo ulio nalo, mtazame jemedari wa vita, huyu ambaye alikufa akafufuka. Alipokufa akafufuka, hakuna kilichosalia. Waganga hawawezi kukusaidia, hizo zote ni sanamu, kwa maana nayo nasubiri siku ya kufa, wala hizo fedha ziweze kukusaidia, na hizo fedha zina mwisho wake. Nataka nikwambie, kisicho na mwisho ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo ndiye ambaye tumezileta habari zake ya kwamba Yesu Kristo yeye anaponya. Sanamu haziwezi wala zisikubabaishe, wala vitu vya ulimwengu visikubabaishe, ni vya kitambo tu. Nataka nikwambie hizo ndizo sanamu ambazo zimekamata watu wengi. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hivi, sanamu zimewapeleka watu kwa waganga. Tamaa ya fedha wameua wazazi wao, tamaa ya fedha wameua watoto, tamaa ya fedha ndoa hazijatulia, tamaa ya fedha masoko hayana usalama, uganga umejaa na ushirikina masokoni, sanamu zimejaa, watu hawamtegemei Mungu masokoni. Naongea na mtu mmoja anayenitazama huko mashariki, anayenitazama huko magharibi, naongea na mtu mmoja ambaye ananisikia. Niko hapa, Bwana amenituma ili kukusaidia, kukuvusha mahali hapa. Hauwezi ukatoka mpaka Mungu amekuinulia mtu wa kukuvusha hapa. Nataka nikwambie unayenitazama, nimesimama katika mji wa Mbalizi ya kwamba ile soko unaloishi sanamu zimejaa. Inawezekana na wewe umejaribisha kuanguka na kusimama, ili mradi uone, unaona matokeo. Hizo zote ni sanamu. Watu wamerudi nyuma kumtumikia Mungu, wamesema neno la uongo kwa sababu ya sanamu. Hata mahubiri yamepotea kwa sababu ya sanamu. Wamehubiri fedha, wamehubiri mafanikio, wamehubiri vitu vya dunia, wametafuta na miundombinu ili wajinufaishe. Nataka nikwambie, mimi na nyumba yangu nimejitoa wakfu kumtumikia Bwana. Mji uokolewe, dunia iokolewe. Unayenitazama, sijaja kuhubiri fedha, na mhubiri Yesu aliye hai, upate kuvuka, ili siku moja ukaseme nimemwona Bwana, sio kuwaona waganga. Ukaseme nimemwona Bwana, sio kuona vitu vya dunia. Hizo sanamu, chupa za mafuta ya upako hazitakuvusha wakati wa parapanda. Nataka nikwambie hivi, hivyo vitambaa vya upako na hizo leso za upako, siku parapanda itakapolia, utakuja kujuta navyo, utakuja kujuta navyo. Nataka nikwambie hivi, ni neno la kuaminiwa. Achana na sanamu, waache waganga, waache matapeli. Hata mitume na manabii wameinuka wa uongo. Mitume hawakutumwa kuuza vitu, mitume ni kuwavusha watu, kuwaaminisha Yesu, kuwaaminisha Jehova ya kwamba ni Mungu anayeweza peke yake. Mungu ndiye anayeweza kukufanikisha yote. Ndiyo kazi ya mtume, sio kazi ya vimbwanga. Watu wanauza vitu, maduka, wameweka maduka eti ndio Injili. Nakwambia mama, achana na sanamu. Soko lako ombea na kulibariki, utafanikiwa. Safari yako ombea na kulibariki, utafanikiwa. Wala sio kutembea na vitendea kazi kwenye mkoba. No, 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 no. Niko hapa kukutangazia hivyo vitu utajuta navyo ulivyoweka kwenye mikoba ni sanamu ambazo ni majuto siku ya mwisho. Nataka nikwambia hivi, muabudu Yesu peke yake, usiabudu vitu vingine. Watoto wako wasije kukufanya rudi mbinguni, wala mume wako asije kukufanya rudi mbinguni, wala mke wako asije kukufanya urudi mbinguni. Hata vitu vya duniani, acha tamaa mbaya, ndiyo iliyofanya hata watu wanahubiri uongo. Tamaa mbaya ndiyo watu wanaokusanyikia makutano.
Cha tamaa mbaya. Nakwambia hivi, wewe uliyeamini Yesu mng'ang'anie, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Kwa Yesu ipo uzima tele, kwa Yesu yako watoto tele, kwa Yesu Kristo yako maduka tele, kwa Yesu Kristo uko uzima. Haleluya! Ninampenda Yesu aliyeniokoa, aliyenipa hii neema ya kukuletea habari njema. Tumehubiri mpaka sasa makutano na makutano na makutano. Mbalizi hapa ni mkutano wa tatu. Hata kama anakuja mtu mmoja, hata nyumbani kwako nitakuja nikuhubirie wewe peke yako. Mimi wewe peke yako wa thamani, mimi wewe peke yako wa thamani. Ni furaha mbinguni mtu mmoja anapookolewa, sio mtu mmoja anaponunua magari na nyumba, mbingu haijasema. Sio mtu mmoja anapooa wake wengi, mbingu haijasema. Sio mtu mmoja anapokusanya watu wengi na kuwapa fedha nyingi, haijasema. Biblia imesema ni furaha mbinguni mtu mmoja. Hata ningeingia gharama, lakini nataka nione mama mmoja anayevuka kwenda ng'ambo, nimuone baba mmoja anayevuka kwenda ng'ambo, nione nyumba moja inayosema mimi na nyumba yangu nimeamua kumtumikia Bwana. Ni furaha mbinguni, ni furaha kwa Baba. Haleluya! Danieli, mawaziri wanafanya kumtafuta na ma PhD yao wanatafuta kumkamata Danieli ambaye walimsomesha wao wenyewe na shule yenyewe alikataa, akasema mimi ninayo special kutoka kwa Mungu. Wakamlazimisha madarasa. Danieli huyo huyo waliompeleka shule wakaanza kumtafuta. Hao maamiri, mawaziri, wasomi na maprofesa wakaanza kumtafuta, wakamtafuta kwa njia mbalimbali. Ukiwa na Yesu hata wakikutafuta hawakupati. Ukiwa na Yesu wakikutafuta kwa waganga hawakupati, hawakuoni. Watasema wewe ni mchawi. Wakisema ni mchawi, sema nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Wakisema wewe hawakuelewi, sema nimemuona Bwana. Hawezi kukuelewa. Ukiwa na Bwana hawezi kukuelewa, maana Bwana haeleweki, njia zake hazieleweki. Wakienda kwa waganga hawakuoni, wanasema ni mchawi, huu uchawi wa nchi nyingine. Sema Bwana, nimeona mkono wa Bwana, nimeona mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Watakutafuta na vitambaa hivi, unapatikana tu kama huna Yesu, na leso za upako wanakupata tu kama huna Yesu. Hata ungekuwa na unga wa upako, kama huna Yesu wanakutafuta, wanakupata. Ukiwa na Yesu ni dawa. Yesu ni dawa. Yesu ni dawa. Yesu ni dawa. Jina la Yesu ni dawa. Jina la Yesu linaponya. Nami nakutangazia, Danieli wakatafuta, wakamtegeshea wanawake, wakashindwa. Wakamtafuta vilabuni hawakumkuta. Wakamtafuta Danieli kwenye michanganyo hayupo, hawapatikani. Wakaenda kumchungulia, Biblia inasema alikuwa ameweka madirisha ameangalia mashariki. Wakaenda kuchungulia kwamba tukamtege mitego, wanakuta Danieli anasema wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe mkuu. Wanachungulia, wanarudi. Wakienda kesho tena wanakuta Danieli anaabudu mara tatu, anasema ilikuwa kawaida yake, anasema wewe ndiwe Bwana, hakuna mwingine aliyeniweka hapa Uajemi, wakuu wote nimewateka. Wakienda waliosoma wanajikuta wametekwa. Kilichokuwa kinawateka ni magoti, ni magoti. Alikuwa Danieli hateki na vitu vingine, anawateka na magoti. Hata wachawi wakija, wewe unawateka na magoti, unasema Bwana pigana mwenyewe, na kuaminisha neno la Mungu. Acha kuamini uganga. Walimtafuta kwa waganga hawakumuona. Wanakuta Danieli hapatikani, vilabuni hayupo, kwenye uzinzi hayupo. Wakasema mkuu, mkuu, huyu mtu hatuwezi kumpata kwa sheria nyingine yoyote.
Tumetafuta vilabuni hayupo, kwenye uzinzi hayupo, kwenye masengenyo hayupo, kwa waganga wa kienyeji hayupo, kwenye kujidai hayupo, kujisifu kujiinua hayupo. Yaani Daniel yuko free. Ukiwa na Yesu jamani, hata wakikutafuta wakuoni. Nataka nikwambie mama, wafiche watoto wako kwa Yesu, ficha ndoa yako kwa Yesu, ficha huduma kwa Yesu, ficha hilo shamba lako kwa Yesu, ifiche mifugo yako kwa Yesu. Wakitafuta hawataweza kupata sababu yoyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakasema huyu tutunge sheria, tutunge sheria ambayo kumpata itakuwa ni rahisi. Ile sheria ndo wakamtungia, lakini Danieli akasema, Mungu, kama imetolewa amri hii na sahihi imeshaachiliwa. Ukisoma ule mstari wa 9:6 ile 9, wanasema wakatia sahihi kwa kumshinikiza yule mkuu. Tia sahihi, tolewe amri moja tu ambayo asitokee kuipindua. Lakini hata wakitia sahihi, tunafuta kwa jina la Yesu. Walipotia sahihi kwamba uanguke, tunafuta kwa damu, tunafuta kwa damu. Nataka nikwambie, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Hata kama wamesema utakufa, tunafuta kwa damu. Wanasema tuone kama atakwenda, tunafuta kwa damu. Danieli hakusimamisha kitu kingine, akasema e Mungu wangu. Maana akasema Danieli, nani atakaye kuokoa? Akasema yuko Mungu mbinguni atakayenitetea, wala sio watu. Haleluya, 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 haleluya. Danieli akafunga makano ya simba, wakamkamata Danieli wakamtupa kwenye tundu la simba. Alipotupa kwenye tundu la simba Danieli aliamuru vinywa vya simba vishindwe kufunguka. Ukilitaja jina la Yesu, wachawi hawakuwezi, waganga hawakuwezi, wala mizimu haikuwezi, wala mitego haikuwezi. Ukilitaja tu jina la Yesu, hakuna madhabahu inayosimama, hakuna uchawi wala uganga, hakuna mambo kuharibika. Ukilitaja jina la Yesu, hata wakikushitaki, walitaja jina la Yesu, litaja jina la Yesu, litaja jina la Yesu. Usiwataje watu. Yupo Mungu wa Israeli anayeokoa. Haleluya, haleluya. Akafunga makanwa ya simba wasiweze kufanya neno lolote. Simba wanamwangalia tu. Daniel yuko kwenye tundu la simba, simba ni wengi. Daniel anasema wewe ni Bwana, nimeuona mkono wako. Hawa simba asifumbue hata mmoja, ili mkuu apate kujua. Akija kesho akute bado hawajafungua vinywa vyao. Akafunga makano ya simba. Simba wanamwona ni simba mwenzao, wanazunguka mule, ni Danieli, ni simba limegeuka, wanashangaa. Nataka nikwambie hivi, wakienda kukuroga hawawezi, kwa maana unaye Yesu. Wakitaka kukuroga hawawezi, oh, hawawezi. Ukilitaja jina la Yesu hawezi kukamatika. Lakini usipokuwa na Yesu, hata wakijaribisha tu mtego unakutegua. Maana huyu Danieli ingelikuwa wakati wa sasa, wangemtegesha vitu vingine. Walimtegesha ulevi hawakupata, walimtegesha wanawake wazuri hawakumpata, walitegesha hiyo sanamu. Hiyo sanamu walikuwa wanaichezea, wanaimba, wanaichezea, wanaimba. Yaani Daniel, nitaka nikwambie hivi, Daniel alifunga matanguro, Daniel alifunga waganga, Daniel alifunga ma PhD ya watu, hawakufanikiwa. Danieli alipiga magoti. Nakwambia hivi mama, sugua goti, acha kutangatanga. Sugua goti kwa ajili ya watoto wako, sugua goti kwa ajili ya huduma ulio nayo. Asikudanganye mtu na vitambaa vya upako. Nakwambia hivi, hata unaponitazama mtumishi mwenzangu, ipo siku ya kutoa hesabu, siku ya kutoa hesabu. Patakuwa pembamba, fedha na magari yao watayatupa mbali, dhahabu na fedha zao zitatupwa.
Mbali wakati mwana wa Adamu ameshuka kuchukua walio wake, kila mmoja atatoa hesabu. Mwenzangu, nataka nikwambie hivi, utatoa hesabu. Subiri siku ya mwisho. Nawe mama unayenisikiliza na kunitazama popote, ipo siku inakuja, wasio na Yesu watatengwa, walio na Yesu watatengwa wote, kila mmoja atatoa hesabu. Wewe mama uliyekuja hapa, usifikiri umepoteza. Kuna vitu vingi mama tumefunga ili tuje hapa. Sio kwamba hatuwezi kukaa huko masokoni tukapiga kelele. Wakati mwingine Yesu amekukusanya hapa usikie neno la Bwana ya kwamba vile vitu ulivyofunga vitabaki, hakuna utakachoondoka nacho. Niko hapa nakwambia, nitaondoka jinsi nilivyo, hata hivi vitu vitabaki. Watakaoendelea ni wale waliona neno, waliona neno la Bwana, watatengwa huku na huku. Siku ikifika, sikwambii habari za injili ya serikali. Kama ni Mungu kuniokoa, amenitoa mbali. Nilikuwa nimekufa nikafufuka. Ninakuletea habari za kwamba mbingu ipo na mahali penye mateso kupo, mahali jehanamu kupo. Nataka nikwambie hivi, wateule wanaishi mahali patakatifu, lakini wasio na Bwana, wasioamini, nataka nikwambie hivi, maisha ya mateso ya milele yapo na maisha ya furaha ya milele yapo. Watu wanaposhabikia Simba na Yanga, mshabikia Yesu, wakuona ni mjinga, wakuone huna akili, wakuone hafai. Usimuone mtu haya. Ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Maswali ya peke yako, majibu ya peke yako, aibu ya peke yako, furaha ya peke yako. Nataka nikwambie hivi, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu awezaye yote. Nilimwona Mungu wa Danieli alivyompigania. Huyo Mungu naamuru akupiganie. Haleluya. Njia za Mungu hazichunguziki. Danieli walipomchunguza kwa usomi na darubini, kwa waganga wa kienyeji, wakamtafuta kwa waganga wasimpate, wakatafuta kwa kila namna wasimpate Danieli. Nataka nikwambie hivi, ukitaka kufungua mji wako, ita damu ya Yesu. Ukitaka kufungua biashara yako, muita Yesu, sio waganga. Ukitaka kusomesha watoto, muite Yesu, atasomesha. Watakuwa na akili nzuri, sio za waganga. Wenda na huyo mganga kafia njiani na watoto hawajamaliza. Nataka nikwambie hivi, wote tumezaliwa, ambaye tunamkuta wa milele wa milele wa milele. Yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega, wa milele na milele. Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Walikuwepo waganga hapa, walishakwenda na maji. Walikuwepo wasomi Tanzania, wamekwenda na maji. Walikuwepo watu makatili, wamekwenda na maji. Haleluya! Simama, simama, tusogeleane mahali hapa leo, ikiwa ni siku ya kwanza, sogelea mahali hapa katika huduma Mungu alionipa. Vitu vyote Bwana anatenda, hata kama unapitia magumu ya namna gani, hata kama kuna shida ambayo wewe unaona umefika kikomo, hauendelei, yuko Yesu wangu, nikimuita hajawahi sema uongo. Hata kama wako wadhaifu mbalimbali huko kwako, hata kama kuna shida yoyote, watu ambao unaona kwa wanadamu imegoti, hii madhabahu inafungua. Tusogeleane namna hii tupate kuomba maombi ya pamoja. Ni nyakati ambazo zimeendelea sana, na nyakati zilizoendelea kuna mambo mawili, yaani kuna roho na nafsi vinashindana sana, maana kuna kulinda umaridadi wa mambo ya dunia. Kama ni kulinda umaridadi wa mambo ya dunia, tungelinda mambo ya dunia.
Kama ni vitu vya ulimwengu Bwana ametupa, lakini siku nilitaka kuondoka duniani vyote vilionekana takataka, vitu vyote nikaona vifai, magari niliona hayafai, nyumba niliona hazifai, watoto niliona hawafai. Nataka nikwambie, niko kukwambia injili ya kutoka kwa Mungu Baba aliyenituma kwa ajili yako. Sijajua naongea na nani. Wewe unataka kitu nachotaka. Mimi sijaleta kitu ninachotaka, nimeleta kitu Bwana nataka. Nimekuletea habari za injili ya kweli ambayo haijagoshiwa kutoka kwa Mungu. Nakwambia hivi, wewe umepata ofa kama nilivyopata ofa ya kuishi mimi. Mimi nimependelewa, mimi nilikuwa nimeondoka mimi Baba. Nataka nikwambie, dunia hii niliondoka, nikawa naisikia sauti ya duniani na sauti ya upande mwingine. Ninauliza huku ni upande gani? Sioni, macho nimefumbwa, nasikia sauti za watu. Muda kitambo kidogo, ndipo niliporudishwa. Akaniambia, mwana, hujahubiri injili bado. Nami nilipoamua na kukubali kurudi, niko hapa kukwambia neno la kweli. Acha kurukaruka na vitu vya duniani, wasikudanganye watu, wamebeba utume wa uongo. Nataka nikwambie hivi, walio mitume wa kweli hubiri kweli ya Mungu, waliobebeshwa kitu cha kuwavusha watu wavushe watu katika Mungu, maana watu wanatumia madhabahu zingine. Nakwambia hivi, jina la Yesu ni dawa. Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kukuokoa. Nataka nikwambie hivi, mbingu zinatambua kwamba niko hapa. Mbingu zinatambua kwamba niko hapa. Hata nikimhubiria mtu mmoja akaokoka, mmoja tu, hata ningegharamia mimi rapashaka. Nataka nikwambie, Yesu anaugua ndani yangu. Yesu anaugua ndani yangu kuona watu wanavyoamini vitu vya dunia na kuvipenda sanamu. Lakini huyu Yesu mtu asemi nakupenda Baba, nakupenda Yesu. Akitazama naona watu wachache. Angeita fedha hapa watu wangejaa. Ndio maana watu katika sanamu watu wanajaa. Mng'ang'anie Yesu. Mama, mng'ang'anie Yesu. Vingine vya kupita tu. Ziko nguo zitakusumbua siku ya mwisho, yako mavazi yatakutesa siku ya mwisho. Nataka nikwambie hivi, mafuta ya upako yatakusumbua, vitambaa, vitu vya dunia, waganga wa kienyeji, siku utajuta, maana watoto wako wako katika vitabu vya waganga wa kienyeji. Mji unatawaliwa. Yesu amenituma kukomboa huu mji. Ninapoishi hapa mahali hapa, nataka nikwambie huu mji umekombolewa. Kukubali neno la Bwana, kukubali kukanyaga hapa, mji umekombolewa. Natangaza kufunguliwa kwa huu mji mbinguni, natangaza kufunguliwa kwa ndoa za mji huu mbinguni, natangaza kufunguliwa kwa watoto wa mji huu mbinguni. Hebu ita Yesu, ita Yesu, hebu ita Yesu, hebu ita Yesu. Haleluya. Funika macho niombe. Hata kama uko mbali, funika macho niombe. Umesikia sauti nyingi, umesikia watu wengi, umesikia mahubiri mengi, umesikia sifa nyingi. Zote ni sifa, zote ni sifa, lakini ipo sifa moja tu ya huyu mwana wa Mungu Yesu, anayezidi vitu vyote. Mungu uliyenituma katika mji huu, ninakushukuru Bwana wa majeshi kwa uaminifu wa neno lako. Ninakushukuru Mungu wangu uliye hai kwa ajili ya wamama hawa na wababa hawa.
Yesu, hakuna lililofichika kwa kila mmoja. Kwa mbinguni uko ukurasa mpya, naomba ufungue ukurasa mpya, ufungue ukurasa mpya wa majina mapya, wa utukufu mpya, wa utumishi mpya, wa uzao mpya, utakatifu mpya, safari mpya, mikono mipya, kibali kipya, neema mpya huko mbinguni kwa mtu mmoja. Mungu aliye hai, ninakutukuza kwa ajili ya watu wa mji huu, kwa ajili ya waliokusanyika makutano haya. Mungu wangu aliye hai, nami naiachilia damu yako ya ulinzi kwa kila mmoja. Mungu wangu aliye hai, nakuomba Bwana wa majeshi, yuko mtu mmoja mahali hapa uliyenituma kwake, tena wewe ni mwaminifu na umezungumza naye tena kwa uaminifu, kwa uaminifu, nami nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Baba, tazama, amechunguzwa mno kwa sababu ya kutokusikia neno lako. Leo amesikia Bwana, nami nimenena neno lako ikiwa ni siku ya kwanza. Unataka limbuko mpya na upako mpya na nguvu mpya, utumishi mpya kutoka kwako mbinguni, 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 si kwa wanadamu. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Yuko mtu mmoja Bwana anasema, Mungu wangu uliye hai, nimesikia habari nyingi sana, lakini leo nimesikia habari zako. Inua mkono nikuombee Bwana, na ukuandalia nikuombee hapo hapo ulipo. Unasema nimesikia neno lako, mimi hapana ni wa kwako kuanzia sasa. Nataka mbingu mpya, vazi jipya, utukufu mpya. Nataka niombe kwa ajili yako. Inua mkono hapo, inua mkono juu nikuombee. Inua mkono juu, nataka nikuombee. Unasema mimi hapana, huko kwa uliko mimi nakuombea. Unasema nimesikia neno lako, leo hii nakata shauri, nipokee mafuta mapya, limbuko mpya. Mafuta ya leo ni tofauti na mafuta ya kesho. Inua mkono wako niombe. Asante. Inua mkono wako, inua mkono wako, usiogope. Wakati wa kiama utakapofika, wakati na majira na siku utakapofika, mimi ninakuwa nimemaliza. Asante Mungu uliye mtakatifu, Bwana wa majeshi. Asante Jehova uliye mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, ninakutukuza, ninakuinua mno katika jina lako Yesu, nikiomba na kuamini ya kwamba wewe ni mwaminifu, umesema na kila mmoja katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Naomba Mungu uliye mtakatifu, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani kwa kila mmoja. Iko roho ina sita sita, lakini Bwana hakuna kilichofichwa. Na ituma damu yako kushughulika na mioyo ya watu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Neno lako Bwana wa majeshi lisifutike. Kilicho kinyume Bwana katika siku ya leo ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, Mtakatifu usimame mwenyewe katika jina la Yesu. Achilia neema juu ya watu hawa kwa jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.